Karibu ndugu mtazamaji wa RVG Media, sehemu ambapo unaweza ukapata mambo mazuri sana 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 kuhusu maisha yetu na mfumo mzima wa maisha. Tunapata masomo mazuri na mada mbalimbali. Na siku hii ya leo unaweza ukajiuliza, unajisikiaje mtu anapokudanganya? Au je, umewahi kudanganya? Sasa ni swali ambalo wengi tunajiuliza, kwa nini mtu anadanganya au kwa nini mtu anasema uongo? Hapa kuna sababu 14 za kwa nini mtu anasema uongo. Leo tutaelezea sababu 7 na kipindi kijacho tutaelezea sababu nyingine 7. Jumla zipo 14. Sababu ya kwanza, kwa nini mtu anasema uongo? Sababu ya kwanza ni kulinda heshima au hadhi ambayo mtu anayo. Kwa mfano, utaona mwanaume labda anamtaka msichana fulani, alafu anaulizwa kazi yako ni nini? Pengine anasema mimi nafanyia TRA, au anataja kazi fulani ambayo sio kazi yake. Kwa hiyo ni sababu moja kwamba huyo mtu anataka heshima au hadhi fulani. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kwa nini mtu anasema uongo. Sababu ya pili ya kwa nini mtu anasema uongo au kwa nini huwa tunadanganya, ingawa sio kitu kizuri. Sababu ya pili ni kupata nguvu ya kutawala watu wengine, kwamba mtu anapotaka kutawala watu wengine mara nyingi yuko tayari kusema uongo ili mradi tu aweze kuwatawala watu wengine. Yupo tayari kuweza kudanganya ili aweze kuwa mtawala. Hiyo ni sababu nyingine ya kwa nini huwa mtu ana uwezo wa kusema uongo. Sababu ya tatu kwa nini watu wanasema uongo ni kuficha makosa ama mapungufu. Kuficha makosa ama kwa mapungufu tulionayo. Kwa mfano, mtu anapokuwa amekosea kwa jambo fulani, yuko radhi hata kuweza kudanganya. Kwa wanaume mnaweza mkanielewa, pengine mwingine anaficha uongo wa kutoka kwake labda ndani ya ndoa, yupo radhi aweze kusema anaenda kazini ama anafanya kitu fulani, ili mradi tu aongope. Kwa hiyo ni kuficha makosa ama yale mapungufu ambayo tunayo. Hiyo ni sababu nyingine ya mtu kuweza kusema uongo. Lakini sababu nyingine ni kuepuka kusemwa vibaya. Kuepuka kusemwa vibaya, maana yake hata mtoto pengine anapoona amekosea, yupo radhi aweze kuficha kwa kuongea uongo. Kwa hiyo sababu nyingine ya kusema uongo ni kuficha kusemwa vibaya. Ni jambo ambalo sio zuri uongo. Kila mmoja hapendi kuongopa wala kuongopewa, lakini tunaangalia kwa nini mtu anasema uongo. Na sababu ya tano ya watu kuweza kusema uongo ni kulinda wapendwa wao dhidi ya maumivu, dhidi ya maumivu ya kujua ukweli. Kwa mfano, mtu anaweza akadanganya kwamba hana mtoto nje, lakini kumbe anaye, na unakuta anafanya hivyo ili kulinda. Au pengine wengine unakuta kuna tatizo limetokea, anasema hakuna tatizo. Ni kwa nini anaficha? Ingawa baadaye kunaweza kukawa na madhara makubwa zaidi unapoficha ule ukweli kwa kusema uongo. Na sababu nyingine ambayo inasababisha mtu aweze kusema uongo, tunasema ni hali ya kuweza kulinda, hali ya kulinda vitu ambavyo anavyo ama kulinda mali alizonazo na kadhalika. Ina uwezo wa kumsababisha mtu akaweza kusema uongo. Na sababu nyingine ambayo leo tutaiangalia tukimalizia saba, ambazo saba nyingine tutaangalia juma lijalo, ni kuepuka kukataliwa. Mtu anapotaka aepuke kukataliwa, kama nimetoa mfano ni mwanaume anaogopa kukataliwa, yuko tayari kusema uongo. Basi leo tumetazama hizo sababu ambazo nafanya mtu aseme uongo, ambazo nimesema zipo 14. Unaponitazama ndugu yangu, usikose kipindi kijacho, uangalie sababu nyingine 7 ili zikamilike hizo 14 za kwa nini mtu anasema uongo. Karibu hapa RVG Media upate maarifa ya kutosha. Asante.
Sisi ndio wale mabingwa tunaokupa utofauti katika huduma zetu zote, tukizingatia ubora kulingana na teknolojia ya kisasa. RVG Company Limited tunafanya video production ya documentary, wedding, matangazo mbalimbali ya biashara na vingine vingi. Tuna huduma ya graphics design and printing katika mabango, banners, car and office branding, business cards, Flyers, brochure, company profile, t-shirts, kofia, vikombe na kadhalika. Lakini pia tuna huduma ya web designing kwa wakati na kwa gharama nafuu mno. Ofisi zetu zipo Mbezi Beach Tankibovu, Rutland Center, jijini Dar es Salaam, au tupigie kupitia 0684 704 897. Pia tufuate Facebook na Instagram at RVG Company Limited. Pia email info@rvgcompany.com. RVG Company Limited, bringing the best to you.